Kiongozi. Oh, kiongozi. Naanze kwanza kwa salamu. Good morning billionaire. Hapo inabidi uitikie good morning billionaire because I see you. Wewe ni billionaire ajaye. Bwana, sisi ni kampuni kubwa. Sawa. Najua ushasikia kampuni nyingi, ila hii ni ya kitofauti, inaitwa KB Company. Yaani kila mtu awe bilionea. Ushasikia kampuni nyingi, ila hii ina utofauti. Utofauti wake ni nini? Kwamba kupitia shilingi 5,000 yako unaweza ukawa bilionea mkubwa ndani ya wiki 3 tu, ukawa na magari. Kama kidogo ni mvivu, lakini kama ni mchapakazi kama mimi, one week inakutosha. Na ile hatuiti kwamba ni 5,000, tunaita magic 5K. Yani katika ile 5,000 tu unajitengezea fedha ndani ya muda mfupi. Hey, Blaza, are you interested with the company? Offer? Do you need to join the billionaires?
Okay, ina maana unataka kuniambia mganga yeye hawezi kujiganga kwenye hiyo kampuni yenu?
Yani una maana gani?
Okay, labda nikuulize tena, kama gari mnatoa ndani ya wiki moja,
Naam.
begi linachukua siku ngapi?
Sijakuelewa, naomba urudie kidogo nikuelewe ili nikusaidie, nikuchomeke kwenye fursa. Yani, are you interested with the company? Sijakuelewa hiyo nini? Okay, let me come. Are you interested?
Sasa nikuulize wewe, are you interested?
Nataka kusema ili jumba lako. Eh?
Sasa ni la nani?
Surely I'm interested.
Sasa hiyo mnaita magic nini?
Make 5K ambao ni hela kidogo.
Nisikilize kwanza, acha kwanza mbwembwe. Hiyo hiyo shilingi 5,000.
Anipunguze mzuka. Sawa.
Sawa. Beti kupitia Lion Beti, alafu utanipa matokeo baada ya siku chache.
Yaani nijiingize kwa kubeti.
Beti na Lion
Beti.
utanipa matokeo baada.
Sasa nikajua kwamba yaani unataka unipeleke sehemu nichukue tu gari hivi free.
Ah, si ndo nimesema magic nini?
Maana tushakuwa maswaiba.
Magic beti na
5K na Lion Bet. Okay. So can I join? Can you join our company? You cannot. Haya, uwekezaji. Haya, haya. Uwekeza. Kumbe mwanadamu. Haya, haya. Uwekezaji. Bwana, hebu toka mitandaoni. Unajua mitandao mzungu ametuletea ili kutupumbaza. Bwana, habari yako kwanza?
Sawa, karibu.
Safi. Uliweswe?
Umenistua na kelele hizi, nilikuwa niko mbali kweli.
Aha, bwana. Pokea salamu kwanza. Naonyesha rangi ya Kichaga kabisa hiyo. Uliweswe toto la Kichaga.
Ah, sasa kaka, tutakuja kurushiana mawe kama ni ugomvi niambie, sio unanirushia kimya kimya, kumbe mwenzangu umekuja kiugomvi.
Bwana, familia, acha nikushirikishe fursa yangu. Bwana, sisi ni kampuni na tunaaminika huko, sio wewe tuliyetupata.
Sasa sisi au wewe? Sisi au wewe? Ngoja nikae vizuri.
Mimi ndo sisi yenyewe. Sawa. Kampuni yetu sawa ni Mpimbwe Car Wash.
Okay.
Sawa. Tunajihusisha na nini? Na mambo ya benki, tunatunza fedha.
Subiri kwanza. Jamani. Sasa nini maana ya kuweka car wash hapo? Ina maana kwenye jina tu mmeanza ubabaishaji. Kwa hiyo mnatakatisha fedha au ni nini hiyo?
Hii nchi vijana wasio wabunifu, just ubunifu, creative idea.
Ah, sasa hata
Mtu anakuja anajua anakuja kuosha gari, tunamwambia mtu tunakutunzia fedha.
okay.
Bwana, sisi benki yetu haina masharti. Cha kwanza unawekeza fedha, sawa? Hatuhitaji sijui jina lako, sijui jina la ubini. Kwa nini nichukue siri zako? Jina la ubini ni la kwako, la kwako ni la kwako. Sihitaji hata namba ya asili, sihitaji namba ya NIDA. Wewe ni kuwekeza tu fedha, halafu unatuamini. Yaani tuachie sisi. Tuachie tukutunzie fedha.
Sasa jamani.
Yaani kumbukumbu tutakuwa nao sisi. The way you deposit money, the more we remember your face. Sawa. Nimeamua nishuke chini maana fedha inahitaji hivyo.
Kwa ATM card sijui.
Fedha inahitaji mtu mnyenyekevu. Utoto huo. Mambo ya kizamani hayo.
Yaani fedha unatunza sawa.
Jamani, unatoaje hela sasa mfano?
Njoo kwanza nikae vizuri. Unatoaje hela? Hela yako unavyoweka, siku ukiitaka unanifuata, sawa? Mimi naitwa Isaac, sawa?
Sawa.
Unanifuata na labda niko Mbagala, Isaac nataka kutoa hela, sawa? Unapanda boda unanifuata na kupatia hela yako.
Kwa hiyo haihitaji namba ya siri, sio ATM card.
Utoto nakwambia, ni wazungu wametupumbaza sana utoto huo. Yaani hao ni mambo ya watoto wa kike wanafanya. Watoto wa kike wala labda dada poa ndo afanye mambo hayo ya namba za siri sijui nini, dada poa. Ila benki yetu na mtaani hapo nimetoka kuwaingizia watu fedha muda sio mrefu. Sawa, mtu kaingiza walikuwa kama saba hivi. Wawili ndo nawakumbuka, maana wengine kidogo kumbukumbu ni masahau, maana fedha walioweka nao ni ndogo. Buku mimi nilikumbuke buku
Na mtu akisahau, ukimsahau manake hawezi kutoa hela.
nini?
Yaani ikitokea umemsahau sasa hawezi kutoa hela au inakuwaje?
Inabidi aweke hela ili atoe ile aliyoweka kwa muda huo, maana tushamsahau sasa. Ila benki inamkaribisha, yani tuna ukarimu, benki yetu tuna ukarimu sana.
Okay.
Aya, hapa nitakachokifanya nitachukua selfie na wewe. Hii ni kama kumbukumbu yetu, na hii picha nitaifuta ili isituletee kesi.
Sasa jamani, ngoja. Ina maana nini kitachokuwa kimetunza sasa kumbukumbu yetu? Yaani
Hii tu napiga ili kuconfirm that you are not a robot.
ndo nasema, yaani mtu akishakupa keshi, utaratibu wa kutoa unakuweje kama umemsahau? Yaani mimi nikiweka hela yangu hapo nakuwa sinakuwa nimepoteza, manake kama nimebeti sasa.
Sio kwamba umepoteza, ni umeweka kumbukumbu, yani unamwamini mwanadamu mwenzio. Yale mamashine mnaamini ya nini? Yanapoteza kumbukumbu. Okay, smile. Samani hapa ilikuwa sijaweka filter. Huyu ni wewe, unaona hii kofia hii ya rangi ya nyekundu na nyeusi, huyu ni wewe. Huyu wa huku ni mimi kabisa hapa. Shombe shombe hapana, ni kama Mwarabu.
Sasa jamani, hii si selfie, kwenye selfie yaani unatoka maelekezo ya hiyo kama ni sijui ni benki sijui ni nini. Emu tuwekane sawa.
Saizi nikuchukue video ya kiapo kwamba nimewaamini hawa watu. Chukua video ya kiapo. Ninawaamini na nawapenda.
Emu turudi basi kwanza kwenye maelekezo.
Okay, sawa.
Yaani nimewaamini, ninawaaminije ghafla? Nimekuulizeje? Haya, utaratibu kwa mfano, nini manufaa ya hiyo benki ni yapi?
Manufaa ya hiyo benki ni kwamba kwanza inajenga utu baina ya watu. Mimi na wewe tunakuwa tuna ukaribu. Lakini pia inakuepushia kwenda mbali ya ATM. Ni bora upande bodaboda unifuate mimi niliko. Sawa.
Wewe unakaa wapi?
Rangi tatu hapo tu.
Wewe kutoka Goba mpaka Rangi Tatu unasema ni hapo tu. Kama ni daladala, daladala ngapi hapo?
Upande daladala, panda boda. Sha sha.
Haya, kwa mfano nimeweka 5,000 au nimeweka 10,000 tu assume. Nataka kuitoa. Nimeweka 10,000 saa hizi, kesho asubuhi nataka kuitoa, nafanyeje?
Sawa. Unanifuata Mbagala rangi tatu, unaniuliza oya. Mi sina hata masheti kama ya benki. Unaweza ukaniongelesha hata hizo lugha zenu za kiuni za vijana, ukaniambia oya babai, muhuni jau chafu yangu nataka kutoa hela.
Sasa
Nakwambia msela njoo hapa magetoni na kutolea hela pale dirishani.
ndugu yangu mimi nisikufiche.
Kwa nini unifiche? Lete fedha.
Ndo nakwambia hapo umenikuta mwenyewe tu. Watu wa karibu.
Kwa hapa wangekuwepo wengi tungeweka hela kama wapumbavu hapa.
Nisikilize kwanza, watu wa karibu hapa hawapo. Na wakistukia kama kuna tapeli mtaa huu, maanake tunaweza tukakupoteza. Ninavyokuambia sawa?
Waga kuna matapeli huko.
Si ndo huyu napiga naye story hapa. Yaani unaona mti ule ametoka kuchomwa mtu nusu saa tu imepita.
Huu mtaa kuna makatili nyie.
Ndo nakwambia sasa.
Hii dunia tunapita.
Nakuelekeza. Yaani kama una namna yoyote, kama umeshachangisha huko watu, tafuta kazi nyingine. Sawa? Hiyo hela yako hiyo, ili usije ukajidumbukiza kwenye zahma. Kuna mitaa mingine unaweza kukutana na watu wakatili zaidi.
Ambao hapendi kuweka hela benki. Yeah, najua kuna watu na mambo ya kitoto.
Sio hela benki, hawapendi kutapeliwa. Hiyo hela kama unaweza ikuze. Kukuza kuna mekanizmu nyingi. Unaweza ukaanzisha biashara. Saizi kuna kampuni ya kubeti, Lion Bet. Sawa? Unaweka hela pale inakuwa ina kazi ya kujizalisha. Una beti na Lion Bet. Unajisajili kupitia hii simu yako. Unaweka hela.
Sasa simu yangu simekwambia ni ya kibiashara kidogo.
Ndio nakwambia sasa, beti kupitia Lion Bet Ili uepuke huu utapeli.
Hii ni Hivi Tanzania tuna nini? Hivi unaona kama utapeli? Hebu ngoja nikuoneshe nani picha yako. Oh, imefutika. Ngoja tupige tena.
Sasa dakika 2 ushafuta. Kama mtu kaweka laki, si umeshafuta umeondoka.
Nani smile, smile. Tabasamu inaonyesha furaha.
Sasa nafurahia nini hapo?
Biashara yani cheka. Jifunze kwangu. Jifunze kwa waliofanikiwa.